Mimi naitwa Kasmalu, by the way tuko na Dulla Makabila, msanii wa Singeli mwenye hela zaidi Tanzania kwa mujibu wake, lakini mzee inakuwaje?
Shwari mzee.
Uko poa?
Kama kawa.
Hongera bwana, tunaona moyo utulii, moyo wako. Umeanza tu 2025 lakini moyo una shida kweli kweli.
Kaka kweli moyo una shida. Tukafanikiwa kuutoa na kuzungumza nao ana kwa ana. Tunashukuru Mungu umetuelewa japo ukagoma kurudi kifuani. Yeah.
Shida ya moyo waga ni mapenzi, moyo wako.
Yeah, of course moyo sio mapenzi, moyo vitu vingi. Yeah, moyo vitu vingi vinakuwepo.
Ila moyo wa Dulla Makabila kwa tulivyokufahamu sisi inaonekana mapenzi ndo shida inaanziaga hapo.
Maswali yako unaanza kunibana mapema sana, nitawakimbia mtami.
Anyways, tuanzie hapa. Moyo ni bonge moja la ngoma, video ina utofauti mkubwa sana, baadhi tumesha kuzoea huko.
Shukrani sana, nimefurahi. Inayokuja ndo hatari sasa.
Okay.
Mama yangu mimi inayokuja hiyo ndio kiboko kabisa hii.
Okay. Idea ilikuwaje? Kwa nini Moyo?
Asi kwa sababu tu mimi napendaga kutoka nje ya box, unajua kabisa. Mimi siwazi kama wasanii wengine. Yani siwazi kama wao kabisa. Hiki kichwa hiki hakijawahi kuvuta bangi, sijawahi kunywa pombe, kuvuta sigara, kutafuna mirungi wala shisha wala chochote. Yaani mimi kichwa changu kimenyooka kabisa. Unaelewa? Kwa hiyo nikisema bwana yeye nataka niimbe kitu fulani nikichimbe na nafanikisha. Kwa hiyo Moyo ni ngoma ambayo niliwaza tu nikasema waili sibadilike.
Okay.
Nifanye kitu fulani. Kweli nikafanikiwa.
Okay. So, ila by the way ulishai kuwaza siku moja Dulla Makabila aje na album? Yaani iko kitu waga nakiwazaga sana niki. Sijai kwa nini sijaona akitoa.
Kwa Singeli watapata wakati mgumu sana. Kuna watu wataacha muziki. We! Wewe ushapiga pesa, mimi kutoka ukumbini umesikiza nyimbo zangu 10 utakuwa na gani?
Lazima watu wachanganyikiwe. Sasa kwa nini usitoe album?
Sasa kwa nini watu wachanganyikiwe? Usifike huko mzee wangu. Mimi kwa sababu nisikize, mimi kama natoa ngoma moja tu.
Ila ushawaza kutoa album.
Sawa, ndani ya masaa kadhaa na nakaa trending namba 1 na napata viewers milioni 1 na kuendelea. Alafu namba 2 hakuna mafala. Yaani namba 2 kuna majanti kweli, yani ma A-list kabisa. Kwa hiyo mimi jambo kwangu hilo ni jambo kubwa. Na hata wenyewe wana appreciate hilo. Japo wengine hawaongei, lakini wakikaa wanajua kabisa nikitoa kitu Dulla Makabila na akitoa wimbo ni tatizo.
Okay. Kwamba hiki kichwa kingine. Okay.
Yeah, kwa hiyo ni hivyo.
Umekuwa kama na style yako ya kutoa ngoma fulani hivi Dulla, kwamba kuna miezi mwisho wa mwaka humu lazima uachie bakora, katikati lazima uachie bakora.
Stars yes. Huyo stars yes.
Mganga wako.
Huyo stars. Kwa hiyo namuita mganga, huyo stars.
Yaani ustazi wako anakuambia mwisho wa mwaka ndo nyota.
Mganga limekaa kama vile kama si kama umemdharau yani. Au mwite tu mtaalamu, mpe heshima yake.
Mtaalamu wako ndo ikifika mwisho wa mwaka karibia kuendi mwaka toa nyimbo.
Mtaalamu. Sio tu mwisho wa mwaka, hata muda wa kutoa wimbo yeye ndo anasema. Maana dakika yani labda saa fulani dakika fulani achia.
Okay. Na ukivuka hapo waga ngoma iendi.
Siwezi kuacha kufuatisha maelekezo, ndio maana mpaka leo unaona nipo.
Okay.
Dulla nilimsikia msanii wa Kenya yule BN alikuwa Tanzania hapa na kuna baadhi ya ngoma za Singeli alizikubali, lakini pia akasema mziki wa Singeli ndio mziki pekee ambao utafanya Tanzania ipate tuzo za Grammy. Unaiona pia hiyo kwa muziki wa Singeli unaweza kuleta tuzo za Grammy Tanzania?
BM nafikiri anajielewa kuliko hata wasanii wetu wa Tanzania. Ni hapa niseme hivi.
Dulla, usiseme hivyo bwana.
No, si watukani, lakini BN anajitambua kuliko hata wasanii wetu wa Tanzania.
Tanzania.
Imagine mtu anatokea Kenya anaona thamani ya muziki wetu. Lakini wako mabrother hapa hapa, unaweza kuwacheki bro, nataka collab. Anahisi kama anakusaidia, au nisaidii bro. Mimi mwenyewe Dulla Makabila. Nina tuzo 4 za uimbaji bora. Unanisaidia nini? Sawa, huu muziki ndo kacha yetu sisi Bongo.
Mnasaidiana.
Sawa, yani Tanzania sisi identity yetu ni Singeli. Sana sana kwa sababu kila nchi ilete muziki wake. Tanzania tunapeleka muziki gani? Tutapeleka mapiano.
Singeli tunabeba.
Eti wanamani. Tutapeleka mapiano? Haiwezi kuwa hivyo mzee, haiwezi kuwa hivyo.
Okay.
Kwa make sure tunaimba Singeli babu, Singeli ndo muziki wetu tunaotambulisha sisi.
Dulla, lakini pia
Okay.
Kwa maana hiyo Singeli italeta tuzo ya Grammy Tanzania.
Sio italeta babu.
Okay.
Singeli inawezekana kuleta. Ila tu kuna watu wawekezaji, kuna wasanii wana nguvu ya kusapoti, wanajifanya kama vile hawaoni kwa sababu tu sio biashara yao. Lakini wakae tu wajue Singeli ndo muziki ambao unaenda kuiheshimisha nchi popote duniani.
Au pengine utakuwa labda na wanaona kama wivu ikitokea Singeli ime take over, so kila msanii anaweza kuimba Singeli.
Kwa sababu ukweli tu usemwe. Sasa hivi ukizungumzia nyimbo za Singeli nyingi ndo zimefanya vizuri hata kwa mwaka uliopita. Mimi nakwambia, yani hiyo ukubali ukatae mwanangu. Alafu wana tabia ukiwafuata, bwana nataka tufanye 1 2 3, wanakukataa. Ikitoka Singeli kali, wanaidandia Bongo Flava wote wanataka remix.
Sasa ndo nini?
Okay.
Wanakera sana.
Design kama unapiga vijembe, kuna ngoma ya Singeli hapa katikati ilifanya vizuri ya J Combat, tutaki kuficha, tukaona wasanii fulani wa muziki wa Bongo Flava wameinukia
Of course ngoma ni kali, ngoma ni kubwa. Hata mimi mwenyewe ile nyimbo naisikiliza sana kwenye gari yangu.
Waache bwana.
Wallahi, mbona mimi na support sana. Yaani mimi mtu akifanya vizuri napenda kwa sababu yule yupo kwenye dunia yangu. Sawa, utaimba Dulla, utaimba Dulla, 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 hapana. Anapotokea mtu mwingine nguvu inaongezeka. Kwa hiyo mimi ninachomwambia tu, sawa, asilete habari za kina Times. Sio, unanielewa? Asilete habari za kina Times. Nyimbo mbili baada ya hapo hatumsikii. Ah, mambo mimi siyataki.
Okay.
Kama unaamua tunakaa kule tunaipeleka Singeli pale tufanye hivyo.
Neno moja kwa wasanii ambao Singeli ikiwa hit ndio wanadandia collab na nini, wanaomba collab, ingawa ukiwafuata ukiwa hauna hiyo hit wanakuzibia milango.
Kuna kazi.
Haifike time tu waelewe kwamba wanatakiwa kutia nguvu kwenye cha kwao. Yaani hiki ndo cha kwao, wametaka hawajataka. Leo hapa atoke mtu yote kutoka nje, sawa? Tu perform hapa mimi na msanii yoyote. Sound na feeling atakayoipata kwenye nyimbo yangu ni tofauti na wale wengine wote. Singeli na vitu vingine kabisa, yani ni mziki wa tofauti. Ndio maana mpaka leo Singeli na nguvu, ufanyi event yoyote bila Singeli.
Dulla, lakini pia baada ya kutoa video yako ya Moyo tuliona ulilalamika kwamba ilishushwa. Kina nani ambao walishusha video?
Siwezi kumtaja huyo mtu ila ni meneja wa msanii wa Singeli. Naomba tueleweke hivyo.
Nani?
Siwezi kumtaja ila ni meneja wa msanii wa Singeli.
Ni hawa ambao tunawafahamu.
Aliripoti hiyo nyimbo. Na kweli nyimbo ikashushwa.
Ni hawa ambao tunawafahamu wenye majina. Ili tubaki na title ya mmoja.
Nasemaje? Hao wasanii ni mameneja hao.
Au wao maarufu.
Wengine maarufu, wengine sio maarufu.
Maana kuna wengine ushakuwataja ambao fanya nao kazi ile ushakuwataja.
Ndio maana mimi nasemaje baba yangu, mimi nalichukulia kama changamoto. Mimi na tabia ya ku accept situation. Likitokea jambo, kwanza nalipokea, afu nalifanyia kazi.
Okay.
Kuna mwaka nilienda kujiandikisha kugombea tuzo. Mimi zile tuzo nilivyojiandikisha nikatolewa kabisa. Nikawa hata sipo kwenye kugombea tuzo. Zile tuzo mimi nikakosa hata tuzo hiyo. Kwa kile kitu kilichotokea pale ndo kilisababisha ikapatikana nyimbo ya Pita Huku. Na nikachukua zile tuzo zote mbili. Kwa mimi hapa hata ukinirushia mawe mimi natumia kujengea nyumba. Huo ndo utaratibu wangu. Yaani mimi eti uweze wewe ukanipiga vita afu na mimi nikapanic, hapana. Mimi ukinipiga vita mimi ndo nafanya kazi vizuri sana, yani zaidi mara mbili.
Mashallah.
Kwa mimi nakutana nazo sana hizo mbona.
Okay.
Mimi ndo msanii wa Singeli nafanya fitina kuliko mtu yote. Mimi nafanya fitina zile kubwa kubwa kabisa yani.
Yaani kwamba utoboi.
Yaani kwamba hiyo utoboe na mimi natoboa.
Ilo stars unatoboa na stars unatoboa.
Sababu natoboa vizuri sababu kilichokuwepo ustazi kakutana na talent. Blaza.
Hatumii nguvu stars.
Ustazi yani ni mimi.
Okay. Kuna mtu anaweza kaniuliza ustaz wako ni official, yani mna contract maybe kama vile tunaonaga mabodyguard official, wewe una ustaz official.
Yeah, alikuwa mkoa, nimemleta hapa. Sio official lakini kwa vitu ninavyomfanyia yeye mwenyewe anajua kabisa mimi mtu wangu ni Dulla. Nimemtoa mkoani, nimemdondosha hapa. Hapo Kinondoni hapo. Nimemchukulia upande mzima, nimemtia iPhone yake. Muona bwana, yuko pale. Ana kompyuta yake. Sometimes niko mkoani, nataka labda nikoge. Sawa bwana. Jini linatuma kwa document, ushakuona? Una print karatasi, maji unaoga.
Hapana.
Mimi nakwambia si mwanangu bwana, mimi nakupa kodi hiyo. Jini linatuma kwa document. Fresh na unaoga, unaamsha.
Na kijiji kinawaka.
Babu, ni noma.
Okay.
Kwa ni mwana fulani ambaye mimi ndo kila kitu. Hata msanii wa Singeli akienda mimi nagawa habari.
Ni.
Tena nagawa habari na watu wa nje wale. Bwana fulani kaja hapa. Kaja kukutengeneza, anambia he, kwa hiyo mnafanyaje bwana, tunakusikiza wewe. Asa ogopa. Ogopa mtu mpaka majina anasikiza mimi. Mimi ndo msanii ambaye nikipataga hela ndo nakumbukaga mtaalamu.
Okay.
Wengine sio wakiharibikiwa. Mimi nikipata hela ndo nawaita, he, tunafanyaje jamani? Nimepata hela bwana, tunataka pete ya dhahabu. Gharama 600,000 hiyo hapo. Huyo ndo mimi sasa.
Unampa kitu. Na mtaalamu wako ni kijana au mtu mzima?
Mwana kama wewe akina macheni huwezi kumjua. Nakuja naye kwenye show mbona. Bisho kweli kweli ninavyokuambia.
Kwa hiyo akija anafanya kazi yake.
Akiwa na kitambaa chekundu. Yaani amu ya cheni nini tuingie. Unajua uchawa tu wa Dulla.
Kumbe ndo mwenye shughuli.
Lakini wewe ndo kila kitu babu. Wewe unaweza kuzima mic hivi kwa kuangalia.
Okay.
Anaminya si kitu gani? Mic inakata.
Okay.
Utakuta muziki umenyooka kabisa, sound mpya. Ila mic inakata.
Dulla ni moja ya wasanii ambao uko real sana. Yaani kama kitu ni cheusi unakisema, cheupe unakisema, haufichi mambo.
Kabisa.
Tukirejea kwenye ngoma yako ya Moyo, Kuna vitu umevizungumza vile, kuna mtu umemtaja, kizani kama ukimuona moyo wako unakuita kuita na vitu kama hivyo. Hapa namzungumzia Zailisa. Bado unampenda?
Wacheni udada jamani.
Sasa wewe ndio umeimba. Yaani bado una feeling naye.
Mimi sitaki kuongelea sana, ila kumpenda nampenda bado, lakini sitaki iwe kama ndo kama matangazo, sababu ndani nimeshazungumza kwenye interview imetosha.
Pengine kwa sababu kwenye ndoa bwana kuna heri na kuna shari. Kwa imani ya Zailisa hata kwenye kuachana achane kwa imani. Wewe umeachana, milango iko wazi kurudia na mahusiano na nini, kwa sababu bado unampenda, naamini huenda akiachana naye kimfano tuombe ile ikitokea.
Ile mke wa mtu ikitokea sawa, milango iko wazi kwangu mimi, lakini ila kwake ndo sijajua bado.
Okay.
Hiyo nimeongelea mimi kama mimi sasa.
Okay, sawa. Kwa ikitokea Dulla iko fresh kuendelea naye.
Na tunaoa tena mapema sasa hivi nilikuwa nina hela.
La mwisho
Kwanza nachelewa interview.
sawa, la mwisho.
Yaani mtaniua.
Hapa nazungumzia ngoma zako. Ngoma yako ya tuzo, kwa moja ya ngoma kali sana. Idea ilikuwa tofauti sana. Mapokeo pia yalikuwa makubwa sana. Kuna watu waliwachana. I don't know kama kuna wengine walipenda vile ambavyo waliwachana. Moja ya tuzo ambayo nadhani wengi walizungumzia ni tuzo ya Babu Tale, kuwa ni mtu mwenye fitina na vitu kama hivyo. Kisha tokea akakufanyia fitina labda.
Babu Tale, mheshimiwa, naomba nikupe heshima yako mheshimiwa, usinitafutie sababu kaja kunikata jina kwenye kampeni. Boss Tale fitna yake sio kwamba eti alilaba fitna yake labda anakubania usiimbe au anakuzimia mic, hapana. Ila Tale ana fitna ambayo akitaka jambo lake liende, si unaelewa? Yaani swala si ile mvua imenyesha kwenda nyuma kurudi mvua imekata, yule mzee kiboko. Kwa hiyo sio fitna mbaya, yani kwamba si labda anamfanya mtu baya, hapana, lakini ni mtu ambaye yani fitna yake anataka jambo lake liende kama lilivyopangwa. Yani kimpango wote ni mtu ana hiyo spirit ya kuamini sana kwenye jambo lake. Ndio hicho ambacho mimi namkubali yule mzee. Shout out kwako Boss Tale, una baya.
Sasa hapo hapo kwenye tuzo ulimpa pia tuzo Alikiba, tuzo ya ujeuri.
Huyu anataka kunipiga huyo.
Ilishatokea akakufanyia ujeuri kwa sababu tunajua wasanii.
Huyu anataka kunipiga.
No, wewe ni mtu ambaye uko real sana.
Ali anataka kunipiga.
Hadi hawezi kupiga.
Na hapa naenda kwenye media yake. Nisikilize. Usije nikajikuta sijafika kule. Akashaiona interview. Maana nyinyi bwana mko fasta kwenye kuna nini kupandisha. Ali bwana mimi sitaki kumzungumzia. Ali anataka kunipiga. Hii naongea kabisa na Watanzania wajue. Kisa nimesema tuzo ujeuri nampa. Kwa mimi Ali sitomuimba kwenye wimbo wote. Sawa, sitomuimba kwa sababu Ali analeta utebi kwenye sanaa. Mbona wenzio wamekausha? Mbona wenzio hawajaniambia mikwala? Sababu kuna picha nilipost ile kama mliona kama nanyosha kidole pale, Ali alishabadilika pale.
Anataka kutwangi.
Nilikuwa nataka nipigwe na ningepigwa, najua wale watu vijana wake wale wanavyomuogopa, asingenitetea yote. Kwa Mungu tukaleta neema zake, neno langu la samani akalielewa, ndo aka cool down.
Okay.
Ila nilikuwa naumia vibaya mno.
Sawa, pengine kuna kitu nataka nikazie tu 2025 hii unamaliza tofauti na kila mtu yoyote yule ambaye ulishakoseana naye.
Kwa nini wewe mbona unataka kupoza mji? Usifanye hivyo bwana.
Hata ile ya nyimbo yetu ya mzungu vitu inaendelea.
Mimi nakwambiaje, usipozeshe mambo. Acha, mimi ndio mambo nawapendaga.
Okay. Maana kuna mtu aliojua jana akasema huwa asikilizi nyimbo zako, anakusikia sikia tu.
Nani?
Kwenye nyimbo yako ya mzungu ulikuwa umempresent pale.
Nani huyo anasikia sikia tu?
Mzungu Haji Manara asikilize nyimbo zako. Anakusikia sikia tu.
Mimi hata anaposikia sikia pia nashukuru. Unajua yule ni star. Kwa hiyo yule ni star kubwa. Msemaji yule sijui alikuwa si, lakini Haji Manara ni star mkubwa.
Okay.
Kwa mtu kama Haji Manara, hata kama asikilize nyimbo zangu, hata akiwa anasikia sikia tu, kwangu mimi ni neema. Mimi mjomba nashukuru kwa kusikia sikia hivyo hivyo, lakini nashukuru.
Huna shida naye.
Usisikilize sana, unaweza ukashindwa kusikiliza hivyo hivyo, sikia sikia kwa mbali mbali. Safi.
Ile ujumbe utakuwa unafikaga.
Mimi nataka tu anasikia sikia. Ya kusikia sikia ndio inakuwa noma.
Sawa bwana Dulla, sisi tunakushukuru bwana kwa time yako.
Hii tabia yenu kuvizia watu nje ya media hii sitaki.